Mzee Kisugu, mambo vipi kaka?
Mambo mazuri kaka, tuko vizuri kabisa.
Uko fresh? Vipi? Unaona kidogo leo una bashasha bashasha kidogo.
Kwa kweli tuna bashasha kwa sababu kwanza tumepata pointi 3 katika uwanja wa nyumbani, kwa maana kwamba tumefunga Kagera. Lakini starehe zaidi si kupata tu pointi 3, namna ambavyo Dejan kitu ambacho alichokionyesha kuambia Watanzania kwenye football subira pia inahitajika. Kila mmoja ameona namna Dejan watu walivyomdhihaki, baadhi ya waandishi wa habari, baadhi ya wachambuzi. Lakini cha ajabu wachambuzi wetu na waandishi wa habari wamekuwa kama vinyonga kwenye nchi. Ni mtu ambaye leo anaongea hili, kesho anaongea hili. Mimi nafikiri maana halisi ya uchambuzi inakuwa inaondoka. Maana uasilia kwamba unapokuwa mchambuzi lazima ujue baadaye kinakuja nini. Lakini leo mimi nasema kwamba Dejan amewafundisha kitu waandishi wetu wa habari kwenye nchi.
Lakini sio wachambuzi tu, hata baadhi ya mashabiki wa Simba pia walikuwa wanamlaumu na kutokana na mikimbio yake na bila kufunga goli walikuwa wanataka wafunge goli.
Ni kweli kwamba washabiki wa Simba wanalaumu kwa sababu washabiki wa Simba wameingizwa kwenye propaganda na waandishi wa habari. Kwa sababu namna ambavyo waandishi wa habari walivyokuwa wanamzungumzia Dejan imesababisha kwamba propaganda hii kutengenezeka kichwani baadhi ya viongozi wa mashabiki wa Simba kupelekea kumuona kwamba si lolote si chochote. Ninachokiamini kwamba mimi Simba ina viongozi makini na viongozi ambao wanaitaka kuiona Simba inapiga hatua zaidi. Si kwa sababu tu ya hapa ligi ya nyumbani, hapana, hata klabu bingwa au shirikisho huko tunakoelekea. Maana yake kwamba tulikuwa na usajili wa kimkakati, mwalimu ndo kwanza mpya anaendelea kuitengeneza timu. Kikubwa kimsingi kwamba naambia washabiki wa Simba tuendelee kuwapa support wachezaji wetu, tuwape support viongozi ili kuhakikisha kwamba timu inafanya vizuri.